Maelezo yanayofuatia hapo, hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya kumrejesha kiumbe huyo baada ya kumzibia pumzi akamweka kwenye ardhi, anaapa kwamba ana uwezo mkubwa mno. Kumfufua kiumbe huyu ni kazi ambayo haina matatizo yoyote kuliko ufanyaji huo. Min baini sulbi wa taraibi, amezungumza Mwenyezi Mungu mambo mazito sana, min baini sulbi wa taraibi, na kutokana na proof walioitoa madaktari namna gani mimba hutunga, basi Mwenyezi Mungu anasema kazi kubwa ilipita katika kumfanya binadamu na sio kumleta mara ya pili. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, ay alladhi qadara ala khalqi linsan, innahu alladhi qadara ala khalqi linsani, yule ambaye amekuwa na uwezo juu ya kumuumba binadamu hivyo namna alivyomuumba. Laqadirun, kamuumba ibtidaan min hadhihi almadda, kwa kumwanzisha na namna hii funza huyu aliyesukumwa na maji yatokayo katika uti wa mgongo na kwenye mifupa ya kifua, na halafu umbile lake likaanza namna hiyo. Qadirun, yeye ni muweza, an yaruddahu, kumrejesha mara ya pili, hayyan, akiwa hai, baada an yamuta, baada ya kufa kwake. Hilo jambo nyepesi sana kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa ahwanu alaihi, jambo hilo ni rahisi mno kwake yeye. Qadirun, ni mwenye uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu, an yaruddahu, kumrejesha mara ya pili binadamu kiumbe wake huyo, hayyan, akiwa hai, baada an yamuta, baada ya kufa kwake. Wa nahwu al-ayati qawluhu, na mfano aya kama hii, innahu ala raj'ihi laqadir, mfano wa aya kama hii, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie Muhammad ya kwamba atauhuisha mfupa huo yule aliyeuanzisha mara ya mwanzo. Pale alipoanzisha ni pazito zaidi. Maneno haya yamejibiwa katika suratu Yasini baada ya kwenda mtu makaburini akatafuta mfupa mbovu uliovurugika, akamwendea Mtume akamvurugia, akamwambia, basi we Muhammad, huachi kudanganya watu, we huachi kufanya pumbavu, we mfupa kama huu nani atakuwa na uwezo kuuleta mara pili? Wadaraba lana mathalan, na akatupiga sisi mfano, wanasiya khalqahu, na akasahau umbo lake limeanza vipi. Qala, akasema man yuhyi al'idhama, nani atakayeweza kuuhuisha mfupa kama huu? Wa hiya ramim, nao ni wenye kuvurugika vurugika watoka unga. Qul, Muhammad waambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayeuhuisha mfupa huu ni yule aliyouanzisha kuufanya mara ya mwanzo. Vipi umeanza mfupa? Kazi kubwa. Hata ukawa ni mfupa kitu ambacho kigumu, itabidi upasuaji wake papatikane silaha, kisu maalum, na hali ya kuwa haukuwa kwa mfupa. Vipi umefanyika mpaka kwa mfupa? Ni kazi kubwa sana. Yuhyiha alladhi, atauhuisha yule ambaye anshaaha awwala marra, aliyeuanzisha kuwepo mara ya mwanzo. Wa asrahu minhuma qawluhu, na iliyokuja wazi zaidi kuliko aya hizo ni tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, na ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye anaanzisha kuumba. Kule kuanzisha kule ndo Mwenyezi Mungu kamtaka mja wake atupe mtazamo kitu kinavyoanza, si katika binadamu tu, hata katika mimea vile vile. Kamtaka Mwenyezi Mungu mja wake, undhuru ila thamarihi idha athmara wa yanaihi, yaangalieni matunda ya mimea wakati ule yanapoanza kupea, tokea embe yatoka pooza, maua yameanza, halafu ilipotemwa pooza ndugu, idha athmara wa yanaihi, na mpaka kupea kwake. Pale Mwenyezi Mungu anataka watu watizame mambo ya Mwenyezi Mungu yanafanyika pale. Na binadamu ndio hivyo hivyo, na kuku ndio hivyo hivyo, tokea kuwa yeye ni kifaranga kidogo, hata akawa kuku, hata akaweza kutoa yai, na halafu mnyama vile vile, mbuzi anamfuga mwenyewe mtu, amwangalie vile ambapo anaanza. Pengine atabahatika kumuona mbuzi anavyozaa, amwangalie vile mbuzi aliyekuwemo ndani ya fuko la uzazi baada ya kuzaliwa pale. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye anaanza kuumba, anakianza kitu kimaumbile, thumma yu'iduhu, kisha atakirejesha. Wa huwa ahwanu alaihi, na jambo la kukirejesha ni jambo jepesi sana juu yake Mwenyezi Mungu hilo. Thumma bayyana waqta ar-raj'i faqala, kisha kabainisha Huo wakati wenyewe wa kurejea kiumbe hicho, akasema wakati wenyewe yatakatokezea hayo, yauma tubla sarairu, siku zitakapohudhurishwa waziwazi siri zote zilizofanywa kwa siri, Mwenyezi Mungu ataziweka uwanjani siku hiyo. Huwa qadirun ala an yuida al-insana, kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu ni muweza kumrejesha mwanadamu ila alhayati, kwenye uhai, fil yaumi alladhi, katika siku ambayo tankashifu fihi alsarairu, zitakaa wazi wazi katika siku hiyo siri zote, tankashifu, zitakashifika. Watattadhihu dhamairu, na dhamiri zilizokuwa vifuani kabla ya kutamkwa, pengine kuna dhamiri tu zimewekwa, tatadhihu, zitakaa wazi wazi kwamba mtu alikusudia hivi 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 hivi. Haidhuru kaenda msikitini kuswali, lakini katika dhamiri yake moyoni mwake ilikuwa hivi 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 hivi. Ikiwa dhamiri ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu itakuwa wazi pale julikane, na kama ilikuwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, kwa hakika siri zote zitakuwa nje. Yauma tubla sarairu watatadhihu dhamairu, na kuwekwa wazi dhamiri zote na makusudio. Wayatamayazu tabibu min alkhabith, wayatamayazu tayyibu min alkhabithi, na atapambanuka aliye mzuri kutokana aliyekuwa mbaya siku hiyo atajulikana. Fala yabqa fi sariratin sirrun, haitobakia kwenye maficho ya siri siri yoyote. Bal tanqalibu kullu khafiyatin ila aljahri, bali itageuka kila siri iliyofichwa itakuwa ni kitu ambacho cha waziwazi. Tanqalibu, itageuka kullu khafiyatin, kila siri, ila aljahri, itakwenda katika uwazi. Wala yakunu jidalun wala hujajun, na wakati yatapowekwa wazi mambo hayo hakutokuwa na mjadala, hakuna atopinga. Kila mmoja atakuwa amenyamaza kimya, anaona leo ndo fedheha, leo kweli imedhihiri, kila kitu kinaonekana. Wala yakunu jidalun, hapatotokezea mjadala wowote wa mtu kukataa, wala hujajun, wala hapatokezea na hoja yote kupinga hayo. Wala yabqa lidhawi al-a'mali, na wala hapatobakia kwa wenye amali zao waliozifanya, illa intidharu aljazai, isipokuwa hapo ni kubaki kimya, wanangojea malipo tu, hakuna jengine ambalo tulifanya hapo, illa intidharu aljazai, isipokuwa ni kusubiri malipo, ala ma qaddamu, juu ya yale mambo ambayo wameyatanguliza, hakuna jengine ambalo watangojea binadamu. Fa imma hululun fi na'imin, imma ni kupelekwa kwenye neema kubwa sana za peponi, wa imma masirun ila adhabin alimin, au jambo la pili ni kwenda kusaelea kwenye adhabu iumizayo. Hakuna jambo la tatu. Wakati mambo hayo yametokezea, fama lahu min quwwatin, hapatakuwa basi kwa mtu huyu min quwwatin, na yoyote mwenye nguvu ya kumsaidia, wala nasirin, wala na muokozi yoyote kumnusuru. Fala takunu li ahadin quwwa, hapatakuwa kwa mtu yoyote na nguvu, ala aliflati, ya kuweza kutoroka akakataa hukumu hiyo, mimma qudira lahu, katika yale mambo ambayo yamekadiriwa kwake yeye, jazaun, kwamba ni malipo amalihi, wa mambo yake aliyofanya. In kana musian mathalan, kama yeye atakuwa ni mtendaji wa mambo mabaya. Fala takunu li ahadin quwwa, hapatakuwa kwa yoyote na nguvu, ala aliflati, juu ya kuweza kuponyoka, mimma qudira lahu, katika mambo ambayo yamekadiriwa kwake yeye, jazau amalihi, kama hayo ndiyo malipo ya matendo yake, in kana musian, kama atakuwa yeye ni mtendaji maovu. Wala nasirun, wala hapatokezea mwokozi, yansuruhu, wa kuweza kumnusuru yeye, fayahmihi, akaweza kumhami, mimma hutima an yaqa alaihi, katika yale mambo ambayo yameamuliwa yeye akaingie pahala pabaya. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kumnusuru, hata kama ni mtume hataweza kumnusuru mtu ambaye amekwisha hukumiwa kwenda kukaa katika adhabu. Hatosogea mtume yoyote wala malaika yoyote kuweza kumsaidia. Ataweza kumsaidia yule mwenye amali za kuweza kusaidiwa, ama mwingine hawezi kusaidiwa. Walkhulasatu, na kwa ufupi aya hizi kuanzia pale falyanzur linsanu mimma khuliqa mpaka kufikia fama lahu min quwwatin wala nasir. Marejeo kwa ufupi ni kwamba innal quwwata allati biha yudafi'u linsanu an nafsihi, hakika ile nguvu ambayo kwa nguvu hiyo anaweza kujitetea mwanadamu nafsi yake yasimfike madhara, Imma min dhatihi, nguvu hiyo ikiwa itakuwa ni kwa upande wa dhati yake mwenyewe anaiweza. Waqad nafaha biqaulihi, nguvu hiyo Mwenyezi Mungu ameikanusha, haitopatikana kwa tamko lake. Fama lahu min quwwatin, hakutokuwa na nguvu yote ikiwa anayo nafsi yake. Kwa mfano hapa duniani wako watu wana nguvu ya utawala, wana nguvu ya mali, wana nguvu ya ilmu, wana nguvu ya mipango ya rai tu. Basi nguvu ile kwa hakika huwasaidia kuwavusha mahala mbalimbali. Hutumia pesa zake mtu akavuka pahala pabaya pabaya. Na kwenye pawa ya ufalme basi, na kwa mtoto wa mfalme, mtoto wa waziri, mtoto wa nani, akimgusi kitu huyo askari aliyomkamata atashikishwa adabu mara moja tu, ya kwamba wacha mambo hayo, usiaguse, usiingilie. Nguvu kama hii kwa hakika Mwenyezi Mungu anaikataa kabisa, haitakuwepo. Asidhani kwamba mtu ataweza kutumia kipawa chake alichopewa hapa duniani. Ndiyo maana kusema fama lahu min quwwatin, na imekuja kwa tanwini quwwatin, haikuja kwa alif na lam kama ni maarifa, yani nguvu ya aina yoyote, tena kwa yoyote. Fama lahu min quwwatin, hakutokuwa na mwenye nguvu ya aina yoyote, yoyote kwa maana yoyote, si nguvu ya pesa wala ilmu wala ya ukubwa wala ya nini wala ya nini wala ya utoto wa mtume vile vile haitofanya kazi. Halafu anasema wa imma min ghairihi, imma nguvu hiyo itakuwa si yake yeye, haiko kwake, haiwezi yeye, kuna mwingine sasa. Wakad nafaha biqauli, Mwenyezi Mungu amekataa nguvu hiyo vile vile kwa tamko lake, wala nasirin, wala mwokozi mwingine. Fama lahu min quwwatin, labda itakuwa nguvu ile kwake yeye mwenyewe, wala nasirin, wala itokayo kwa mtu mwingine nusura hiyo. Vitu vyote vile hivi vinakanushwa kwamba havitakuwepo. Ndiyo maana Bwana Mtume akamwambia mwanawe Fatima, ya Fatima ittaqillaha, ewe Fatima mwanangu, mche Mwenyezi Mungu. Mimi la amliku laki min Allahi min shay, mimi siwezi kumiliki kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu, siwezi kumiliki chochote hapa nilipo, labda nipewe amri na Mwenyezi Mungu muombee fulani, lakini kwa kuwa wewe ni mwanangu usije ukadekea mtoto wa Mtume, mimi utaangamia. Nabii Nuhu naye vile vile anaambiwa inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuwaidhi Nuhu usiwe katika watu wajinga wa kumwombea mwanao wakati ana amali mbaya, hata kama ni mtoto wa Mtume. Innahu amalun ghairu salih, kilichomfanya aombewe ni matendo, yeye ana matendo ambayo si mema. Fala tasalni, usiniulize jambo mimi Nuhu, ma laisa laka bihi ilmun, ambalo huna ilmu nalo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Inshallah sura.